After kuona haya, ulishaijaribu kui contact kamati ya Miss Tanzania?
The first time natoka Marekani, they were supposed to be there kunipokea, hawakuja. Kwa hiyo hata incidents waliona tu kwenye social media. Kwa hiyo good communication sio watu wengi sio mimi tu nalalamika, yani hawana good communications. Kwa hiyo for that reason nikakutana na mmoja nikamwambia, akasema wataandika barua kwa Miss World, ila walikaa kimya. Ingekuwa ni nchi nyingine, kamati wao wangetakiwa kusimama kupigania ile haki, kupigania ile haki ingerudi mapema kuliko mimi mwenyewe kupigania haki yangu. Kwa hiyo tulihaswa watu watatu, tulitumia gharama ya kumcontact lawyer. Kwa hiyo hivyo, lakini imeshindikana.
Ukiwa unaondoka hapa, ukiwa unatoka Tanzania kuelekea kuwakilisha nchi kwenye Miss World, unakuwa una ujumbe wa watu wangapi ambao unaongozana naye?
Yani kuwa na timu ya watu wangapi, right?
Yes.
No one. No one. I went mwenyewe.
Hii ni siku zote hapa nyuma, labda ukifuatia history, au ilikuwa ni kwako tu kama Diana?
Most ukiwauliza wanasema mimi nilihangaika kufanya shopping mwenyewe, vitu kama hivyo, na mimi nilienda mwenyewe. Kwa hiyo I think ni kipindi kimoja tu ndo alienda kamati. I think sijui the reason, labda ni mambo ya economy au mambo ya low support wanapopata kamati, I don't know, but nilienda mwenyewe. It's Marekani, Washington DC. Nilikuwa mwenyewe.
Okay, na right now labda tuseme what call, una call gani labda kwa government, kwa media au whatsoever, kwa sababu kama Miss Tanzania iko hapa na tunategemea in future kwamba tunakuwa na watu ambao wanaendelea kuenda kuingia huko, unafikiria ni vitu gani ambavyo vinatakiwa vibadilike na kupatiwa mkazo zaidi?
First of all, mi naona Watanzania tuna ile spirit ya kumpeleka mtu kwenda kushiriki na sio kushinda. That's wrong. Kwa sababu mimi nakumbuka nilipokuwa naenda kufanya kutafuta nguo huku na kule na huku, nilikuwa nimebakiza like siku kama 3 4. Kwa huku nilikuwa sijanunua vitu hivi hivi na hivi na hivi, kwa hiyo nilikuwa nahangaika sana. Kwa hiyo kama wale walikuwa kimya, ina maana ukiwa kimya unisupport, hata kama mimi ndo natoa gharama zote, umekaa kimya unisupport, unipi direction, inakuwa unamwandaje, umwandae mrembo. Wewe umekaa kimya kwa ajili tu aende. Kwa Tanzania tuna ile spirit bora aende. Lakini tungekuwa tuna ile spirit lazima tushike taji. Kwa mfano nchi za Philippines wale wanakuwa kabisa wanaenda na timu kubwa. Kwa hiyo ndio inaweza kutufanyia tushinde. Kwa hiyo wamwandae mrembo kwenda kushinda na sio kushiriki. That's the first thing. Serikali, waziri wa michezo asiwe tu kwenye mambo ya labda mipira, asiwe kwenye mambo ya wasanii wa music, no, wa movie, no. Asogee zaidi kwenye hao watu wanaoenda kwenye mashindano ya urembo, especially dunia, especially wale Miss Universe. Kwa hiyo waziri asimame vizuri kwenye sekta zote, yani kwa kuna equality.
Hello world. My name is Diana Edward. I am 18 years old. Miss Tanzania 2016. I am an activist fighting against female genital mutilation, early marriage, and gender discrimination. One interesting thing about my country is that we have got beautiful people, beautiful national parks, the highest peak in Africa, Mount Kilimanjaro. My dream is to serve our community. Through my campaign, Masai Dondosha Wembe, that are affected by negative cultural practice. Join me toward the journey to Miss World 2016. Asanteni sana.
Kitu kingine, Watanzania they are very supportive. Kwanza katika watu wanaopiga kura ni Watanzania. I'm so thankful kwa kipindi changu walinisupport sana, ila wasimvunje mtu moyo na wawe wanasikiliza kwanza. Unaambiwa usimhukumu mtu mapema. Wajitahidi sana na wao kuingia ndani kutafuta ushahidi. Kwa hiyo I'm so thankful kwa sababu niliongea tulikuwa na ushahidi, nikatukanwa sana. At the end of the day ushahidi ulipatikana, so I'm a right person.